Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Aliyewahi kuwa mlinzi wa msanii mkubwa Diamond Platnumz, Mwarabu Fighter, amekuja na kitu kipya baada ya kuachana na kazi ya ulinzi katika kundi la WCB na kupata ajali mbaya iliyotaka kusababisha kuondoka na uhai wake. Mwarabu Fighter ambaye ameamua kuja na idea mpya kuanzisha kampuni yake ya ulinzi, anasema kuwa inaweza kuwahudumia watu wote ikiwa ni kikundi au mtu mmoja mmoja. Katika ukurasa wake wa Instagram, Mwarabu Fighter ameandika, "Dear God bless the work of my hands. Nilikiona kifo lakini ukanipa nafasi nyingine tena. Mtanzania mwenzangu, hii ni kazi yangu na vijana wenzangu. Nitasema na kufanya kweli kwenye kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Upige simu kwa mahitaji ya usalama wako binafsi, harusi, matamasha na nyumbani na popote ulipo unapohitaji usalama." Tukumbuke tu kwamba Mwarabu Fighter hapo awali alikuwa akifanya kazi na Diamond Platnumz, lakini kibarua kilikuja kuota nyasi huku hakuna aliyewahi kutoa sababu ya yeye kuacha kufanya kazi na msanii huyo. Kwa hiyo hii ni moja ya taarifa ambayo nakujuza saizi, ni baada tu ya Mwarabu Fighter kuanza kumuona kama yuko mbali na Diamond, hatimaye ameamua kuanzisha idea nzuri ya yeye kuweza kuwasimamia vijana wenzake katika kampuni yake ya ulinzi kama ambavyo amesema. Kwa maoni yako, nafikiri kile ambacho amekifanya Mwarabu Fighter ni kitu poa kabisa na ni maamuzi sahihi ya kuachana na WCB Wasafi na kuamua kuanzisha kampuni yake ya ulinzi.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.